So kwa kadri ambavyo Mungu sisi anazidi kutupa neema, anazidi kutupa afya na pumzi, na sisi tunasema haipendezi na sio vizuri kupita na asubuhi kucha bila kuja na kusema na habari njema kwa watu wa maeneo haya, lakini na wale ambao mnatufuatia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Hizi ni habari njema. Karibuni sana, neema hizi ni kubwa sana na fadhili za Mungu zinazidi kudumu milele hata milele. Kila siku Mungu anazidi kutuangazia uaminifu wake, na kila siku Mungu anazidi kutupa fadhili zake na neema zake ndani ya maisha yetu. Lakini katika lifestyle ambayo tunaishi, bado Mungu anazidi kumtafuta mwanadamu ili apate kuachilia neema, apate kuachilia fadhili nyingi ndani ya maisha yake. Ndio maana Mungu kila siku anatuma watumishi wake kaza wa kaza kupita mitaani, vichochoroni, kwenda kuzisema habari za uzima. Mtu mmoja alifanya shughuli, alifanya sherehe katika nyumba fulani. Baada ya kufanya sherehe, akagawa kadi kwa kila mtu. Baada ya kugawa kadi, ukafika muda wa shughuli. Muda wa shughuli kufika, akaonekana hata raia mmoja katika shughuli. Na jamaa alikuwa ameshatumia gharama nyingi na fedha nyingi kutengeneza shughuli au karamu. Sasa yule jamaa ambaye alikuwa ametengeneza karamu au shughuli, akawaza karamu inahitaji watu, shughuli inahitaji watu, watu mapatia kadi na hajapata kufika kwenye shughuli. Akaagiza wafanyakazi ambao alikuwa anafanya naye kazi, akamwambia nendeni, tokeni, nendeni barabarani, vichochoroni, kawashurutisheni watu, kaambieni kuhusiana na habari ile kadi ambayo nimewapatia. So wale watu wakatoka, akaenda kuambia watu, wazee, shughuli yenyewe imekaribia, vipi, mbona hamuonekani? Mwingine akaanza kutoa uzuru, e bwana, mimi na njozi zangu tano za ng'ombe ninatakiwa nizipeleke Joshi ziende zikaogeshwe zikatolewe kupe. Mwingine akasema bwana, nenda kujimua mzigo dukani. Mwingine akatoa sababu nyingine, na mtoto wangu naozesha. Mwingine akatoa sababu kibao kwamba na magonjwa. Mwingine akatoa sababu kwamba ndugu zangu hawezi wakaniruhusu kuja. Sasa shughuli ambayo ilikuwa imeandaliwa ilikuwa ni free boat kwa kila mtu kupata kuingia katika ile sherehe. Hii ni story fupi ambayo Kristo alikuwa anasema, anahusanisha na habari ya habari njema katika maisha ya mwanadamu. Anafananisha ufalme wa mbinguni sana bwana mmoja ambaye alifanya karamu na kualika watu waingie katika karamu bure pasipo kutoa gharama yoyote, na watu wakachikichia wakashindwa kuingia katika ile shughuli. Anasema ndivyo itakavyokuwa katika nyakati za mwisho na nyakati zile ambazo ni mbaya, kwamba ataagiza watu kutoa kadi na mwaliko kwa kila mwanadamu na kwa kila mtu mwenye masikio mawili, ili yeyote atakayesikia apate kujiingiza katika karamu ambayo Mungu ataenda kuifanya baada ya parapanda na baada ya mwaliko ambao atautoa katika time ya maisha ambayo tunaishi na katika muda ambao tunazidi kupewa na Mwenyezi Mungu na katika hii wakati ambao tunazidi kupewa kuingia Kariakoo na kutoka. Hii ndio time nzuri ya mwanadamu kufikiria na mwanadamu kuwaza kuhusiana na mustakabali wa maisha yake, kwa sababu lifestyle ambayo tunaishi na maisha katika ulimwengu wa mwili hayana umilele, yana mwisho wake, yana ukomo wake. Lakini maisha ambayo Mungu anasema na maisha ambayo Kristo Yesu aliyaleta ni maisha ambayo hayana ukomo katika maisha ya mwanadamu, na ndio ambayo Mungu anayazingatia sana kuliko maisha ya kimwili. Kitabu cha Yohana 3:16 maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali wote wale watakaomwamini watakuwa na uzima milele. Huu ni upendo ajabu ambao Mungu anawachilia kwa mwanadamu. Anaonyesha mahaba na upendo ambao anawafikiria kila siku kunapokucha. Sasa iko hivi kuhusiana na habari za kupenya na kuingia mbinguni, ni sana mwaliko ambao unapewa na ndugu yako kuingia katika shughuli au kuingia katika sherehe, ambao mwaliko hauna gharama yoyote. Kinachotakiwa ni kuaccept na kukubali tu kuhusiana na hizo habari. Na ndivyo ilivyo katika nyakati za sasa. Mungu ameachilia watumishi wengi katika kila mitaa wanaohubiri habari za uzima kuhusiana na habari ya toba na msamaha katika maisha ya mwanadamu. Na ndio habari ambazo Kristo Yesu ametuagiza na kuzisema na kuambia, tokeni mkazisema habari za uzima kwa kila mtu mwenye masikio mawili apate kusikia habari njema ambazo mtazileta. Isaya anasema ni miguu mizuri kama nini wao wapelekao habari njema, ni miguu mizuri kama nini ya hawa wapelekao habari njema. Anaita gospel kuwa good news, anaita injili kuwa ni habari njema. Injili imefunganishwa na habari njema kubwa kabisa ambayo inahusiana na msamaha wa dhambi katika maisha ya mwanadamu. Juzi kati nilikuwa napita nikaona mtu anatoa ratiba fulani hivi ya kanisa fulani inaitwa TAG, akarinanga sana lile kanisa na akaisifia dini yake nzuri kwamba wao ni watu wa ibada sana na kusali. Akasema kuwa mbinguni hamna dini.
Wala mbinguni hatuingii kwa kusali sana wala kuabudu sana. Lakini kwa rafiki zangu, neema ya Mungu imefunuliwa sasa. Neema ya Mungu imefunuliwa sasa. Na fadhili za Mungu zimeachiliwa kwa kila mwanadamu mwenye masikio mawili, pasipo kujali dini, kabila wala dhehebu anayo, ili kila mtu atakaposikiliza habari njema awe na nafasi ya kupenya na kuingia katika ufalme wa Mungu free kabisa, pasipo charging yoyote. Kristo Yesu akati amekuja duniani na anatoa mfano ule wa mwana, anatoa mfano wa Bwana ambaye alitengeneza karamu na kualika watu wapate kuingia katika hiyo sherehe. Lakini basi ya watu walikuwa na visingizio kibao. Wengine akasema dini yangu, wengine akasema dhehebu langu, wengine akasema kuhusiana na mambo kibao. Lakini pasipo kujua kwamba sherehe ambayo imeandaliwa mbinguni inahitaji utayari tu wa mwanadamu kupokea habari njema na mwanadamu kufikiria ndani ya maisha yake na kuchekesha na kujiweka katika mizani na kujua kwamba jambo linalolifanya si jambo jema, pasipo kujali dini, kabila wala dhehebu. Kitabu cha Rumi 10:13 maandiko yanasema kila atakayelitia jina lake Bwana ataokolewa. Kila atakayeliamini jina lake Bwana ataokolewa. Why tunahubiri habari za Yesu Kristo? Kwa nini kila siku asubuhi kunapokucha mzee tunaamka kwenda kuzisema habari za Yesu Kristo? Ni kwa sababu yale tunayonena tumeyathibitisha, yale tunayoongea tumeyaona. Unajua, ninapohubiri habari za Yesu Kristo, sihubiri habari za kusoma neno katika Bible, ninahubiri maisha, si habari za kumeza vitabu vingi kichwani. Maana kuwa na vitabu vingi kichwani ni ushubwada tu, unaweza kuwa navyo na bado dhambi zikakutesa. So tunapokuja kusema habari za Yesu Kristo katika maisha ya mwanadamu, ni tunazungumzia upendo wa Mungu madhubuti ambao una take place katika viriba vya moyo wa mwanadamu. Ndio maana habari Yesu Kristo anaruhusu kila sehemu tupate kwenda na kuzinena kwamba kwa njia ya Yesu Kristo mwanadamu yeyote atakayesikia habari njema hizi na atakaye accept kuhusiana na habari za Kristo Yesu atasamehewa dhambi na kupewa neema tena upya na kutakaswa madhambi yake na kufanya kuwa mtoto wa Mungu. Kitabu cha Isaya 1:18 maandiko yanasema njoo tusemezane Bwana. Huu ni mwaliko ambayo Mungu anatuita kwa njia ya Yesu Kristo. Anasema njoo tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama damu, ukishamwamini atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakapokuwa nyekundu kama bendera hatazisafisha. Sasa hizi ni good news ambazo Biblia na vitabu vinasema ni miguu mizuri kama nini ya wao wapelekao habari njema, habari njema ambazo zimefunganishwa na neno msamaha wa dhambi katika maisha ya mwanadamu. Dhambi siku zote haina jema katika maisha ya mwanadamu, siku zote utafuta kifo. Warumi 6:23 maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hivi kumbe dhambi ina posho. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kumbe uzinzi una posho, matukano yana posho, ulevi una posho, uchawi una posho, ufugaji wa majini una posho, domo kubwa moja matusi kuna posho yake. Warumi 6:23 maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, na posho ya dhambi hutaka kifo siku zote. Lakini roho ya uzima ambayo Kristo alikuwa nayo na aliyoiachilia kwa wanadamu siku zote hutaka uzima milele kwa njia ya imani. Ndio maana habari njema tunazisema pasipo kupepesa macho kwa kila mwanadamu atakayesikiliza habari njema na kuamini Yesu Kristo ataenda kutenda jema ndani ya maisha yake. This time habari njema zimefunguliwa, hakuna tena mateso juu ya mwanadamu kwa yote ambaye ataamini habari za Yesu Kristo. Hakuna tena kuonewa na ibilisi, hakuna tena magonjwa ya ajabu katika maisha ya mwanadamu. Maana Kristo baada ya kubeba msalaba na kuelekea Golgotha, fuvu la kichwa, akiwa juu msalabani, Yesu anasema yote amekwisha, akimaanisha kila kitu ambacho shetani ana mamlaka kumtesa mwanadamu, Yesu Kristo alimaliza pale juu Kalvari. Kitabu cha Yohana sura ya 3, wakati Yesu ameingia kwa Nikodemu akamwambia, sikia, inabidi mwanadamu anyanyuliwe juu kama vile Musa alivyonyanyua nyoka saba pale jangwani, na yeyote aliyemtazama alipata kupona. Anasema sharti iko hivi, mwana wa Adamu atanyanyuliwa juu, ili kila yeyote atakayeutazama msalaba atapata wokovu, atapata msamaha wa dhambi na atapata ondoleo la dhambi ndani ya maisha yake. Unaweza kusema mwinjilisti, unahubiri kuhusiana na dhambi, unamwambatanisha na Yesu. Inawezekanaje? Mungu tu anaweza kanisamehe dhambi. Dunia nayo ina Mungu wake. Mungu yupi ambaye unamsemea? Maana Musa wakati anaenda kuwatoa wana Israeli katika nchi ya Firauni kwa Farao, alimuuliza Mungu jina lake, akamwambia, niambie wewe ni Mungu gani? Talk to me. Who are you? Anamuuliza, wewe ni nani? Mungu anafunua kinywa, anamwambia Musa, my son, Utakapofika kwa wana Israeli, waambie mimi niko ambaye niko. Akajifunua kwa jina hilo. Waambie mimi niko ambaye niko, nitakaye kuwepo, sina mwanzo sina mwisho. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana, wakati ambapo Yohana yuko kisiwa cha Patmo, anaona mbingu zimefunguka, kisha anashusha revelation ya Kristo Yesu, anasema mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Ndio yule yule ambaye alitokea Musa katika kichaka cha moto na kumwambia mimi niko ambaye niko. Sasa iko hivi rafiki zangu wa kazi maneno haya, ni safari za simba ambazo tunazinena zilitabiriwa zamani sana na zikanenwa zamani sana na zikaja kutimia kwa utimilifu wa Yesu Kristo katika maisha ya mwanadamu. Na Kristo Yesu aliyebeba mamlaka yote mbinguni na duniani, na Yesu ndo anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anasema nami nawapatia. Kitabu cha Injili ya Mathayo 16 anamwambia Petro, hakika wewe jina lako sasa utaitwa mwamba, na juu ya jiwe hili nitalijenga kanisa, na malango ya kuzimu hayataliweza. Akasema nami nitakupa kifunguo, utakachokifunga kimefungwa, kitakachofunguliwa kimefunguliwa. Huyu ni mwanaume Yesu ana mamlaka ya kutoa amri na kuwapatia mwanadamu yoyote atakayesadiki na kuamini habari zake ambazo anazinena. Wakati anazidi kuhubiri habari za uzima Yesu Kristo, Wayahudi, Mafarisayo, waandishi wakamfuata wakamwambia, kwa amri gani unao mamlaka ya kutoa dhambi? Akamwambia, nataka msikie, mwana wa Adamu anao mamlaka ya kumsamehe mwanadamu dhambi sasa na forever, sasa na hata milele. Na ndivyo Kristo ambavyo alitenda, na ndivyo Yesu Kristo ambavyo alifanya. Yoyote ambaye alimsogelea Yesu Kristo, ambaye shetani alikuwa amefunga maisha yake, amemfunga kwa ulevi, amemfunga kwa matukano, amemfunga kwa uzinzi, amemfunga kwa mambo kadha wa kadha. Siwezi nikamesha yote kwa sababu ni mengi, lakini Roho wa Mungu ni mwaminifu. Vile tunavyohubiri anazidi kumshuhudia mwanadamu, vile tunavyonena anazidi kunena na mwanadamu na kumwonyesha wapi ambapo anatakiwa abadilike, wapi ambapo anatakiwa aanze mustakabali mpya. Yesu Kristo ana mamlaka kukusaidia. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza akaishinda dhambi, hayupo, pasipo msaada wa Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Kitabu cha Mathayo 16 hiyo hiyo, Yesu akataka kujua kule mtaani Kariakoo wanamwita ni nani? Nyamwezi, Tanyamwezi wanamhitaji, Mtawara wanamfahamu Yesu kama nani? Akauliza wanafunzi, huko nje mnako pita pita wananifahamu mimi Yesu kuwa ni nani? Wengine akasema wewe ni mmoja wapo wa manabii. Akawashangaa, wakamfananisha Yeremia, wakamfananisha na Elia, wakasema wanasema wewe ni mmoja wapo wa manabii. Wakasema wananijua mimi kuwa ni nabii. Yesu akasema baada hajajua, anawauliza wanafunzi, nyinyi mnajua kama ni nani? Petro anasema tunakujua kuwa ni mwana wa Mungu utokae juu. Anamwambia hakika si damu na nyama vilivyokufunulia haya mambo, bali Roho wake Baba. Petro akamjua Kristo si tu nabii, akajua kwamba ndani yake anao mamlaka kiungu kabisa, asilimia zote 100 za kumsaidia mwanadamu na kumtoa katika ubaya. Kinachokutesa hajakutana na Yesu tu. Utakapomkabidhi Yesu Kristo maisha yako, alishasema pale msalabani, yote yamekwisha. Chochote ambacho kinakusumbua ndani ya maisha yako, Yesu Kristo ashalipa pale juu Kalvari, Golgotha, fuvu la kichwa. Na hizi ndio habari ambazo tunazihubiri na tunogesheti, tunazisema hizi habari tukiwa tuna 100% kuhusiana na habari na uthabiti wa Yesu Kristo ndani ya maisha ya mwanadamu. Na hizi tunazisema kwa mikono yetu. Yesu ameponya watu kwa mikono yetu, sio mikono ya manabii ambao tunasema kwenye vitabu. Kwa mikono yetu hii ambayo nimeinyosha, Yesu ameponya watu. Tumwombea watu wamefunguliwa, pepo zimekimbia, viziwi wamepata kusikia habari njema. Na hizi ndio habari ambazo tunazidi kuzisema. Yoyote anayemwamini Yesu Kristo, Yesu anasema vile ambavyo nilitenda, na yoyote atakayeniamini, ile power na encounter ambayo nilikuwa nayo nitamwachilia kwa yote ambaye atanisadiki. Ndio maana tunakushatisha habari kuzinena katika mitaa Kariakoo na kila sehemu na kwa njia ya mitandao ya kijamii. Yesu Kristo ana uwezo, Yesu Kristo ana mamlaka, Yesu Kristo ana nguvu ya kusamehe maisha na kila aina ambayo Ibilisi amekufungasha na kukubeba na kukusurutisha katika maumivu na katika mateso. Kitabu cha Mathayo, Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Pumziko tosha liko ndani yake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na hizi ndio habari ambazo tunasema njia panda hapa. Hizi ni habari za uzima rafiki zangu, na tumebeba neno la msamaha. Na siku njema leo tunataka kuambia kwamba Yesu Kristo Yupo tayari kabisa kukusamehe, yupo tayari kabisa kuachilia fefa na tumaini tosha ndani ya maisha yako. Unajua, usiishi katika mapokeo ya dini na usiishi katika mapokeo ya dini ya baba yako ambayo umeirisi, huku magonjwa, ziki, maraa, spiriti mbaya za ibilisi zinakutesa. Unaweza kuwa umejifungasha katika kifungo hicho, lakini bado dhamiri mbaya za mwovu ibilisi zikazidi tu kutamalaki na zikazidi kutesa maisha yako. Hizi habari za uzima za Yesu Kristo haziangalii dini, kabila wala dhehebu unalo. Kila atakayemwamini Yesu Kristo atapata uzima na atapata ondoleo la dhambi ndani ya maisha yake. Itoshe kusema lazima mbinguni cha kubariki. Na hizi ni habari njema ambazo tunazinena kokote kule ambako uko hapa mtaani ambapo unatusikiliza, lakini kwamba unatufuatia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Yesu Kristo anao mamlaka kusamehe, anao mamlaka ya kukufutia makosa ulionayo na kuanza mwanzo mpya, na kuanza mwanzo mpya. Habari za uzima, habari za utoshelevu na habari za neema zake Yesu Kristo zinahubiriwa katika maisha ya mwanadamu. Nami nitaenda kukuombea, na after hapo tutaenda kusema wapi tunatokea na kanisa gani ambayo tunaabudu. Then baada hapo tutakuwa tunahitimisha na kuelekea mitaa mingine kuzisema habari za uzima. Tambua kama Yesu anakupenda sana. Tambua kwamba Yesu anakupenda sana. Na hizi ndio habari ambazo zimetufanya tuje mitaa na kuja kutamka hizi habari za uzima. Thank you, Lord Jesus.